Amekutana na vitu shazi sana vya watu wa hip hop na tunahitaji dakika 15 kadhaa tu za kuzungumza na bidada, kwa sababu pia akina dada tunawahitaji wawepo wengi sana kwenye hii game. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima washikaji zetu wa hip hop, kama ambavyo tunamthamini na kusimama naye yule binti ambaye yuko shule, ndio inabidi tumthamini na kusimama pia na Amber Lulu, Amber Rose wa low budget, kwa mujibu wa Bwana Grayson Gideon.
Yeah, sure thing. Sema uzuri, unajua uzuri ni nini?
Habari zako?
Sorry, sorry. Umesema Amber Rose Robaje?
Amesema Amber Rose, si kwamba kibongo bongo tuna Amber Rose wetu.
What you mean? Robaje?
Wow, bei tuna bei elekezi.
Hapana. No, no, no.
High level.
Expensive.
Expensive life kama Bwana Mwemba.
Expensive. Sema, yeah, sema yeah.
Ah. Karibu sana Sayalini.
Asante.
Mara yako ya mwisho kuja Sayalini lini hivi? Umetutenga sana.
No, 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 no. Tunatengana labda.
Kweli?
Rich naye amekutenga.
Itakuwa tunatengana. Si ndio? Tunatengana ila tunapendana. Ndio maana tupo wote hapa leo.
Si ndio?
All right.
Yeah.
Speaking of hip hop, naye anafanya hip hop lakini simesikia Snitch ile.
Ah.
Ile si michano ile.
Si ndio?
Ana rap sana. Una enjoy kufanya muziki wa hip hop pia?
Of course mimi nafanya kila mziki. Kwa hiyo na enjoy kwa sababu hip hop pia napenda.
Huwa wanakuandikia muziki wa hip hop ama unaandika mwenyewe?
Wananiandikia. Mimi muziki yangu yote huoga wananiandikia.
All right.
Mimi kuandika sio mjuzi sana. Mimi mjuzi tu kuimba.
Nani amekuandikia sana na kwa nini?
Nani kaniandikia sana? Au nani kaniandikia Snitch?
Nani kakuandikia nyimbo nyingi sasa? Afu kwa nini?
Mimi huaga no, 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 watu tofauti tofauti.
Afu tutakuja kwenye Snitch. All right.
Of course. Yani
Kuna wale ambao wamejirudia sana, unakuta aliandika Jini Kisirani ndo kaandika watu.
Mose Thomas. Yeah, ndio aliandikia Watakoma.
Ah.
Mr. LG.
Okay.
Yes.
Watakoma ndo lako la kwanza eh?
Of course ndo maana ya kwanza yani naingia naambia imba, naambia naimba nini sasa mimi sijui. Wewe sema Watakoma ndo naimba.
Si ndio?
Yeah.
Na kwenye vikao vyangu tulikuwa tumekaa kidogo tunapiga gahawa. Washikaji zangu wanasemaga kahawa, siku yetu tunaitaga gahawa.
Gaha, wazee.
Kwenye vikao vyangu moja ya faili ambayo nililetewa la Amber Lulu ni pamoja na kwamba for the first time wakati unataka kuachia hii project yako ya Watakoma, kuna baadhi ya wasanii ambao uliwacheck kwa ajili ya kujump in before Country Wizzy na walikutolea nje, na kuna baadhi ya watu ambao uliwapelekea dude lako wasikilize for the first time wakakwambia hii ngoma mbaya, achana na mambo ya muziki.
Achana mama muziki, wewe endelea kutafuta hela.
Moja wapo naambiwa Young Dee pia alikwambia hivyo.
Yaani mtu wa kwanza ambaye nilikuwa namtegemea kwenye akili yangu. Yaani kwenye akili yangu kabisa nasema hii, hebu ngoja nikamsikilize mwanangu kwa sababu ni mwanangu sana kuliko Country Boy. Nikasema ngoja
Young Dee pia si homeboy Mbeya moja yule.
nani?
Young Dee.
Ndi pea moja msafa mimi Mnyakyusa.
Ndio. Kwa hiyo ukaona umpeleke mwanao kwanza.
Ehe, kwa hiyo
Nimpelekee mwanangu vipi? Mwanangu hapo unasikiaje? Ah, wewe unaweza wapi muziki? Hebu achana na mambo ya muziki bwana.
Ala?
Ah, sasa nilikaa ikanikata, nikasema nirudi tena video vixen, nikamwambia hamna hii kali. Mimi naondoka nayo.
Wewe sasa.
Mimi moyo wangu unaniambia hii noma. Kwa nikachukua nikampelekea Country, iko chini pale. Ame Country bwana, jitahidi kuimba. Hebu unasikiaje? Ah, Country kuchukua muda. Kaniambia huu ni wewe au nani? Nikamwambia mimi. Hamna, acha masianga. Nikamwambia ni mimi. Wapi? Kwa Da Pro mimi namjua, akampigia Da Pro. Da Pro akasema ni Amber huyo. Ha? Oe, tukawasha, alikuwa na kigari fulani hivi kimkwe. Mpaka studio.
Kwa Da Pro.
Ndo akaingiza verse.
Siku hiyo hiyo kesho yake tukaitoa tukapiga na cover kama unakumbuka. Tumekaa kwenye matairi. Low budget lakini tuliweza.
Kwa hiyo manake for the first time ulikuwa umetamani ile ngoma kufanya na mwanao Young Dee.
Young Dee, of course. Nilikuwa nimetamani lakini ni mtu ambaye ni wa kwanza kunikatisha mimi tamaa. Sasa it's okay.
Hadi sasa vipi? Simu zinaita, ana appreciate kile unachokifanya au kwenye harakati zako za upande wa music from there hajawahi kuwa mwanao?
Sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Nyimbo ilipotoka ina mwezi. Yeye mwenyewe kila bodaboda anasikia, kila sehemu ilipita anasikia, yani inamrudia.
Akaja kuomba radhi. Akaja kuomba radhi.
Unaimba ya nini?
Kwamba
Wakati ni mtu ambaye nilikuwa naye ni hapa tu hapa tu. Yaani unaisikia, akaanza kujisnap mwenyewe. Snitch kajisnap.
all right.
Tayari. Mapambano ni makubwa sana kwenye muziki kuhakikisha kwamba tunaenda mbali. Lengo ni kuhakikisha muziki wetu unasogea pale ambapo unastahili kusogea. Mimi nimefuatilia hatua zako, ulifanya vizuri kusogea mpaka pande za Kenya pale kwa majirani 254, ukafanya kazi na Prezzo na nini, ongeza makeke, watu wakaongeza makeke, ngoma ikawa kali sana pia.
Yeah.
Watu walikuwa wanaona kama unapiga steps za kwenda nje ya Bongo, ulishaanza hatua kama hizo kufanya kazi na Prezzo. Baada ya hapo mipango ikawaje?
Unajua sisi ni vijana, mapenzi yana nguvu bwana. Kiukweli.
Yeah.
Ndio hivyo ikawa hivyo, ndo hatua ndo zika hivyo, baadaye hivyo ndo mambo yakawa hivyo.
So kuna kitu kama kijakaa sawa hivi, yeah.
Ngoja kwanza Amber Lulu. Mapenzi, kazungumzia mapenzi. Ulikuwa kwenye mahusiano kipindi hiyo ndio ikapelekea wewe kuchelewa kuendelea kwenda kimataifa?
That time na Prezzo.
Ulikuwa kwenye mahusiano?
No. Yeye kaniuliza kwamba kuhusu Prezzo.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Ah.
Yani kuna namna alikuwa anaendelea. Speaking of Prezzo bana, ni unaambiwa alikuwa anachoma zake mafuta ya ndege, private jet yake aka anakuja Bongo kwa ajili ya Amber Lulu.
Kumfuata Amber Lulu.
Ndio maana hapo pia collab kama hizo zikazaliwa pia.
Yeah, of course. Najua kuna kitu kimoja ambacho tunasema au tunakijua. Mkiwa kwenye mahusiano, mtu anaweza akafanya yani kuna 1 2 3 baby, hapa twende hapa twende hapa.
Yeah.
Mkishakosana ni kama anakata ile mizizi. So unaelewa eh? Inakuwa kama ni jealous, kama ni nini. Unajua saa nyingine mkishaachana vitu vyote vinavurugika. Ndio ilikuwa hivyo.
So ni kitu gani ambacho na miss kwa upande wa Prezzo kwa ajili ya kupush muziki wako, ama chochote kile ambacho unahisi mpaka sasa hivi haujawahi kukipata na unahisi ni makosa makubwa sana yalitokea baada ya kuachana naye?
Sorry.
Kitu gani ambacho nakimiss kutoka kwa Prezzo ambacho kilikuwa kina faida pia kwenye muziki wako na mpaka sasa hivi haujakipata tena?
Ni mtu ambaye alikuwa anani kusema kumotivate. Ni mtu alikuwa ananiambia, wamekatisha tamaa lakini go go do do. Yani ni mtu ambaye alitamani mimi nifike more than hapa nilipo.
Yeah.
Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi sijapata mtu kama huyo. Ni mtu ambaye alikuwa anataka nifanye kazi kuliko chochote.
Yeah.
Wanaokuja sasa hivi wakoje baada ya Prezzo?
Wanapenda majina tu.
Oh.
Ustaa nini?
Wanapenda ustaa tu, zile kuonekana yuko na fulani, lakini hawana ile
Real love.
yeah, hamnaga hiyo. Wanakuja tu na mimi ni trend, na mimi fulani, na mimi, lakini hakunaga hiyo.
Huwa unawahonga lakini.
Mimi kuonga hapana. Kuonga kwangu sumu.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe nahitaji kuongwa. Nikuonge kwa nini?
Si mpenzi wako?
Nikupe pia nikuonge.
Umpe nini?
Kumradhi. Taratibu. Kuonga hapana.
Amba, nataka tuongee.